Of late, thank you very much those who have congratulated me for this new appointment. To me, it is an honor, and I'm happy about it. But of late, I have been going through some challenges. Now, I lost my husband about 3 months ago. Before that, every time I stood here, people would say, oh, introduce me and say, she's the wife of. But these days, I've been given another baptism, and that is the widow of. I still carry that name with pride. So, I know many people, many Christians, many people, wherever they are, they are going through some difficult situations like I do. Maybe not because of the, I don't know, different type of bad situations that have.
Naye kesho. Nikimalizia, Mr. Speaker, nasikia wengine hapa wanasema ati Ida amepewa kazi na Ruto achukue. Ndugu yangu, hakuna mtu anaweza penda bibi yako ukisha kufa. Hakuna, iwezekani. Ati masaa ulikuwa unatembea, huyo mtu alikuwa anapiga bwana yako tear gas. Alikuwa anasema bwana yako ni mchawi. Alikuwa anasema bwana yako ni mganga. Alikuwa anasema mambo mingi kwa bwana yako. Alikuwa anasema huyu mtu wa maandamano, huyu mzee wa maandamano, huyu mzee mganga, huyu mzee wa kihoreli. Alipea bwana yako more than 5 names. Na hizo names zote ni mbaya, atamalizana naye mapema. Alafu ukishakufa bwana yako kwa kaburini, hata baada hajaoza, au unasikia hati anapea bwana bibi yako kazi, hata mahali Raila amelala. Ile ukijaribu kuchukua, ukichukua hiyo kazi, hata sisi tutaweka question mark. Hata mahali Raila amelala, ukichukua hiyo kazi, msara ya kwanza ukikula, kichwa itaruka. Sikudanganyi. Hiyo ni kama kuexchange bwana yako na kazi. Nataka kumwambia Mr. Speaker nikimalizia, hii serikali ya Ruto hii iko na ujanja mingi sana. Ojwang alikufa hapa. After Ojwang kuzikwa, kuwekwa kaburini, wanatangaza watapea bibi Ojwang kazi. Unaona? After Raila kukufa, wanatangaza wanapea bibi yake kazi. It means hata nyinyi kufeni wote mabibi zao wapate kazi. Umesikia hapo? Nikimalizia Mr. Speaker, Ruto watu wako na kazi. It means kazi iko. Kama wataki kupea wanaume kazi, tujakataa sisi tunaweza enda jua kali. Pewa mama kazi. Because umekubali kupea mama kazi, promote hawa mama. At least tutakubali kubaki kwa nyumba kuchunga watoto, lakini hawa mama wafanye kazi basi. Because this time round, hii ni kazi ya kupea wanawake wana mabwana. Hata masingle mom pia wapewe kazi. Because hata hao pia ni wamama. Wamama oe, wamama Tilim, wamama Ria. Ruto ni one term. Na mimi ni Kennedy Songa Songa na home ni Migori County. Na nasema hivi, qualification ya hii bunge, pigeni tu kelele vile unapiga leo hii. Na tuna mark watu hapa. Ndugu yangu, registration inaendelea, lakini kama hauna ID toka mapema. Nyamaza usiku, usiku nyamaza, unipe time. Ukijua hauna ID toka mapema uende. Hiyo ndiyo qualification. Sawa. Mimi naingia kwa mada ya leo. Nichukue nafasi chapla usiku unipe time. Sawa. Nasema hivi. Namba moja, about Rigathi Gachagua. Hii kitu Rigathi Gachagua aliongea about Northeastern. Ndugu yangu, wacha kuweka ukabila mpaka kwa ile kitu inaweza kusaidia. For example, wewe saa hii tuko na wengine hapa walisoma education. Walifanya course education hapa. Na for example, ndugu yangu, unapata nafasi hati unaandikwa Garissa. Utakubali kwenda? Na leo hii uko hapa unasema ati ile kitu Rigathi Gachagua alisema ati Gachagua unapenda ukabila. Ndugu yangu, sometimes watu wakiongea hapa sijui hata wanafikiria nini. Na unapata juzi juzi anapiga picha ali ametoa mtoto yake shule. Sometimes mtu akiongea hata kama yeye ni mbaya, nyamaza usikie anasema.
Nini? Hata ile kitu inakusaidia. Sasa watu ni youth. One day, one day Mungu atakupea mtoto. Unasikia mtoto yako amepata calling letter ya Mandera. Ama bibi yako ndiye amefanya kosi ya mwalimu anaenda Mandera. Utakubali? Ndiye nasema hao watu kutoka Northeastern wajenge kwao.
Kabisa, ukweli.
Hao Oria wajenge kwao.
Kweli.
Hata sisi tunatafuta tu pesa, lakini ukipata pesa unajenga nyumbani kwanza. Hata one day one time kitu ikifanyika, unaenda unapeleka songa nyumbani, unapata mahali unaingia mvua ikinyesha. Lakini sasa songa hapa Nairobi, unakaa kwa nyumba ya one bedroom, lakini huko nyumbani shule hata watu wakienda sasa, watu wanafanya seremoni yako, hakuna hata wanja, hakuna hata darasa, utasema nini? Na songa anapiga mdomo kwa jacaranda kila siku. Lazima tukumbuke nyumbani. Na Gachagua anasema vizuri, hao watu Oria wanatoka Northeastern wanapewanga pesa, wanapeleka wapi? Hapa ndio wanajenga CDF wanapewa. Sijawahi ona wakienda maandamano waseme wajawahi pewa. Wanapewa na wanapeleka wapi? Hao watu wanapeleka wapi? Hadi Eastleigh wachukue basi watoto huko Northeastern wakuje wajenge hapa Eastleigh, alafu Northeastern tuweke game park yote. Inaweza kutusaidia. Wakijua wataki huko Northeastern, watangaze officially hiyo Northeastern yote hiyo land ikuwe hata tuweke on sale. Kuna wengine wanaweza toka nje wakuje walime pale watumie under irrigation. Ile samba ukiangalia ni fertile sana. Ile samba bado ni virgin land. Kwani hujui hiyo kilio ya virgin land ama hujui bwana? Sawa. Mr. Speaker kidogo. Nikimalizia Mr. Speaker. Walter Kata. Nikimalizia Mr. Speaker. Hapo tutaproceed naye kesho. Nikimalizia Mr. Speaker. Nasikia wengine hapa wanasema ati Ida amepewa kazi na Ruto achukue. Ndugu yangu, hakuna mtu anaweza penda bibi yako ukisha kufa. Hakuna, iwezekani.
Kabisa.
Ati masaa ulikuwa unatembea, huyo mtu alikuwa anapiga bwana yako tear gas. Alikuwa anasema bwana yako ni mchawi. Alikuwa anasema bwana yako ni mganga. Alikuwa anasema mambo mingi kwa bwana yako. Alikuwa anasema huyu mtu wa maandamano, huyu mzee wa maandamano, huyu mzee mganga, huyu mzee wa kioreli. Alipea bwana yako more than 5 names. Na hizo names zote ni mbaya, atamalizana naye mapema. Alafu ukisha kufa bwana yako kwa kaburini, hata baada hajaoza. Au unasikia hati anapea bwana bibi yako kazi. Hata mahali Raila amelala. Ila ukijaribu kuchukua, ukichukua hiyo kazi, hata sisi tutaweka question mark. Hata mahali Raila amelala, ukichukua hiyo kazi, msara ya kwanza ukikula, kichwa itaruka. Sikudanganyi. Hiyo ni kama kuexchange bwana yako na kazi. Nataka kumwambia Mr. Speaker nikimalizia, hii serikali ya Ruto hii iko na ujanja mingi sana. Ojwang alikufa hapa. After Ojwang kuzikwa, kuwekwa kaburini, wanatangaza watapea bibi Ojwang kazi. Unaona? After Raila kukufa, wanatangaza wanapea bibi yake kazi. It means hata nyinyi kufeni wote mabibi zao wapate kazi. Umesikia hapo? Nikimalizia Mr. Speaker, Ruto hao watu wako na kazi. It means kazi iko. Kama wataki kupea wanaume kazi, tujakataa sisi tunaweza enda jua kali. Pewa mama kazi. Because umekubali kupea mama kazi, promote hawa mama. At least tutakubali kubaki kwa nyumba kuchunga watoto, lakini hawa mama wafanye kazi basi. Because this time round hii ni kazi ya kupewa wanawake wana mabwana. Hata masingle mom pia wapewe kazi. Because hata hao pia ni wamama. Wamama oe, wamama Tilim, wamama Ria. Ruto ni one term.
And his entire Council of Elders, the bishops and clergies who are here, the Christians who have come, ladies and gentlemen, I'm so happy to be here today. When I was invited here, and I've always had that open invitation, I was wondering whether I should come or I should skip it. Because of late, I've been having some problems coming to public places like this. But God is good, I'm here. Now, today I've not come alone, but I've come with my friends and my friends and many other people. First, I'm here with my daughter, Rosemary Odinga. Rosemary, could you just stand and wave? Yeah, that's Rosemary. But I'm also here with some of my friends. I will not, well, Agnes, Dr. Agnes Ochilo has already been introduced. I'm also here with Lilian Ngala. Lilian Ngala is the director in ID and CDB Bank in charge. I'm here with Dr. Agnes Salome. Agnes Salome is the Dean of Students at Jaramogi Oginga Odinga University. I'm also here with Rachel Ngalo. There goes Rachel. Rachel Ngalo is the grandson of the famous Pastor Ngalo. Now, I'm also here with those who listen to Ramogi all the time. I'm here with Tino Gal. Tino Gal. If you listen to Ramogi, you'll hear Tino Gal. I'm here also with Rosalyn Ochieng Nyamera and her dear husband, John Onyango. Thank you. Who else? I'm also, yeah. Oh, yeah, sorry, I've confused the two names. Yes, I'm here with Amos, my brother-in-law, and I'm also here with John Onyango. John Onyango is my brother from the other side. And I'm also here with, who have I left out? Rachel, have I mentioned you? Yes. Oh, Brian Midiwo. That's the son to Jakoyo Midiwo. Those who knew Jakoyo Midiwo, he was a member of parliament for Gem. So I'm very happy to be here. You know, when you stand here and you see the faces that are here, you can freeze a little. Because these are not the faces I expected to talk to. But because of the grace of God and the love of God, I'm here and I can address you with confidence. When we are listening, when the preacher was preaching, and he talked about the church, and he talked about the three things: love of God, loving people, and loving your nation. I felt there's something I thought he left. I would have put this as a second love. Love yourself. Yeah, I would have put that as love yourself. Because when you love yourself, then you know what it means to love other people. I've seen so many names, so many faces of the people I've always heard of, but I've never met. Some of them I've met. I'm so happy to see you. The leadership of the PEFA Church. Wow. I've noticed that PEFA Church is not just historical church, but it's also a well-structured church. I come from the Anglican Church, and that's where I get the name Canon. And in the Anglican Church, there are two types of canon. There's the lay canon, and then there's a clerical canon.
I'm a lay canon. The lay canon may not be ordained priest. I'm not an ordained priest. But there are people who are special people who advise bishops and who advise bishops on issues of management and development of the church. That means you are the people who said, this is our church. If we could have a church here, like the church that has been Pefa Church built by Dr. Okinda. And I'm going to copy this. I'm very jealous. I'm going to copy this. I'll take it home.